Mi unaonaje? Sakaja hapo amejiseti ama?
Amejiseti before hata uende sana, amejiseti juu ukiangalia kuna interview alikuwa amefanya akasema, "Ah, vijana watakuja kuharibu town, watanipata town." Sijui kama unakumbuka hiyo interview.
Nakumbuka. Na pia 3-4 days before kuna MCA fulani, sasa jina yake ni ODM Okorokoche, alikuwa pia anasema, anaambia Sakaja wakikam shughulika nao na polisi na other means.
Anasema watanipata town. Wakorogocho. Yeah. Huyu mnono ana shughulika na wao. The same pia huyo rafiki yake huyo PA, I don't even want to mention his name. Alikuwa anasema wakitumwa Sakaja deal na wao. Huyo ni huyu PA wa Ruto.
Mimi nanyesha kama mvua, blessings, nimetoka Volkswagen, saini bima Volkswagen, KPLC wamenicall by token, Ninja bado you still talking, see I started from the bottom, now I'm flying. Yo, this is the Maluki Podcast. Welcome back, episode 2. Na leo tuko na a new guest, so wacha nimwache ajiintroduce.
Yeah, Mejja Bully, Mejja Bully.
Mejja Bully. Mbona unajiita Mejja Bully?
Yeah.
Ama how did the name Mejja Bully come about?
Jina Mejja Bully ilikuja back to high school.
Also ulikuwa na bully ma form 1 mbaya.
Sikuwa na bully ma form 1.
Ama ulikuwa unakuwa bullied mbaya. Sasa wakasema wewe ni Mejja Bully.
Mi ndio nilikuwa kusema upande wa rap bro.
Oh, so wewe ni rapper.
Yeah.
Ah, nice. At least before maybe tumalize, labda unaweza tupatia mistari kadhaa ama lazima tukulipe?
Sema nilipe man.
Nilisikia ni Octopizzo ama ni Octopizzo alisemaga haizi freestyle bure.
I think ni Octo na pia Wakadinali walikuwa na the same. Walisema hawezi rap bure.
Oe, nakumbukaga hiyo nini ya Wakadinali nilionaga. But hiyo time wasa walikuwa wako wanajulikana sana, alafu huyo DJ alikuwa anawaenjoy vile ati anawapatia platform.
I think ilikuwa sijui ni TV gani sijui kuimbika hapo hapo hivi.
Ilikuwa Ebru ama I think ilikuwa Ebru TV back in the day.
Ilikuwa Hebrew TV, ni DJ Kroba ama ni nani?
Si Kroba, Kroba ni wa gospel. Alikuwa, nimesahau jina yake but nikimkumbuka ndaiput. Anyway, umekuwa aje lakini?
Mimi nimekuwa fiti.
Industry inakupeleka aje? Hata leo ilikuwa tuongee a little bit of politics but acha tuanze na juu umesema wewe ni msanii, industry inakupeleka aje ya wasanii?
Industry ya sahii niko break by the way. Nilienda break ya usanii kutoka 2020.
Wow, hiyo ni 5. Producer wangu anacheka pale.
Kutoka 2020 ilibidi tuingie meeting juu ya I think uliona hiyo penye pandemic ilitokea hivi.
Hiyo ni 5 years.
Pesa kuperform ilileta shida, so ilibidi tuingie mitini kidogo. Alafu by 2027 by the way tunarudi kwa game vibaya sana.
Nilikuwa dhani unasema 2027 unapigania president.
27 si unajua tu lazima kura ni jamu.
Kura ni jamo.
One time.
One.
Hiyo hiyo hata hakuna ile kwenda kung'ang'ana.
At least wewe umesema one term. Last week tulikuwa na Josh. Josh alikuwa anaogopa kusema oh, one term. Unajua ana support serikali so
Joshua sasa unajua anaogopa kuwekwa kwa Subaru man.
na aliniambia Itumi ni best yake, yeye kwa system.
By the way nimemuona akiwapika pika interview, pia anakuanga mori wangu sana.
So
Ni mori si hufanya na yeye job. Lakini yeye hukuwa na uoga na ngavaa, lakini so
Sasa nikuulize, umeongea story ya gava 2027, plan yako ni gani as a youth kama wewe ni Gen Z, so una plan cause wase wengi wanasema wanataka kutoa gava, but first of all uko na kura?
Mi niko na kura hata 2022 nimevote bro.
So kura yako iko wapi, Nairobi ama?
Sasa navotia hapa Nairobi. Last year nilikuwa nimevotia Mount Kenya region, lakini sasa navotia hapa mtaa sasa.
Mbona mtaa?
Sitaki kulipa sana transport kwenda kuvotia mtu alafu, lakini simaanishi nilimvotia. Mi although nilikuwa wa baba.
Tunawajua. At least mi naitikiaga nilipatia huyo msee kura akatucheza 100%.
Ulimpea. Sasa mi sikumpea.
Bro, mi nilipigia, na tutaongea about huyo msee, nilipigia Ruto, nikapigia Sakaja, nikapigia hiyo kura yangu ilikuwa wapi? Embakasi North, nikapigia Gakuya, MCA sikumbuki ni nani.
Oh, mi sasa 2022 kura yangu moja pekee ndio nilikula, I think ndio niliwin. Moja pekee. Si ile ya seneta pekee man.
Yeah. Yeah. Senator kwenyu ni nani?
Ni Kathuri Murungi.
Ah, nice. I think kuna ile time tulikuwa parliament, I think tulipatanaga naye ama ilikuwa different one.
Ni kama Sai fulani hapo tu.
Ama ilikuwa Anyway.
Hata si eti hata sijai meet mimi.
Anyway, before tuingie kwa politics sana. So mbona 2027? Mbona usitoe ngoma sahi? Because I think
Oh, 20, mbona 2027? I think saa hii ni plan tu. Juu kaa saa hii nikirudi music saa hii venye nimepanga lazima nikuwe na studio ya mine. Producer wangu lazima akuwe.
No.
Alafu nikuwe na ile knowledge ya industry saa hii venye nimelearn.
Really,
Sasa unajua si eti nilikuwa nimehit hivi industry eti sasa sana, nimetoa ngoma kaa tano hivi. So sasa hii nikirudi industry yani naenda to the world.
So anyway, ni kuji ile una
Niliamua kwanza niende nijipange. Juu lastly I think tulikuwa mahali tulikuwa tunaimba Gengetone. Nakumbukanga tulikuwa tunaenda kuperform, hiyo ilikuwa March on 2020, March 2019, 2020, tulikuwa tumeitwa show nini 10 over 10 na Willis Raburu.
2020.
Hiyo ndio siku hata sijawahi sahau hadi saa hii.
Nice.
Tulikuwa tuende leo Friday. Unaona leo Friday ilikuwa ka Friday tuende sasa 10 over 10 to perform ngoma ilikuwa inaitwa To na Ndunda. Sasa hiyo siku the same day ndio Uhuru Kenyatta ana announce
Lockdown.
lockdown.
Nakumbuka.
Tulipigiwa simu 7. Yaani nimetoka hadi kunyolewa, nimeenda nywele green. Lakini unapata hiyo siku ndio tunapigiwa simu 7, hii msikuje. Hakuna kitu kaa hiyo, kuna lockdown due to the COVID-19.
Nakumbuka. Nakumbuka hiyo time. COVID-19 hiyo March.
Ilikuwa heartbreaking bro man.
Najua juu hata
Kutoka hiyo time I think sidhani hiyo crew yangu hadi sahii wako Nairobi. Wote walienda mtaa.
watu walienda mtaa. Because COVID ilichange a lot of things. And I think around COVID ndo pia TikTok ilikam. So because I think tukiwa lockdown ndo wase walianza kuexplore TikTok sana. So at least najua kuna watu walikuwa affected mpaka leo hawajai recover from COVID.
Ni ukweli wengi hata wasanii wenye unajua wengi wa Gengetone hiyo time ndo waliingia kusota mbaya. Hata sahii tuko hawajawahi rudi no.
Waliingia kuna hawajai recover hiyo na at least najua. Anyway, sasa tutoke hiyo time ya muziki pia ni umeona unafanya sana content. Like wewe ni content creator.
Mi sifanyi content, mi ni CEO man.
Bro, nimeona channel yako by the way inaitwaje?
Nakuanga CEO. Kuna yenye niko na tatu sahii.
Bro, watu wana make big moves huku nje.
Niko na Mejabuli official.
Hiyo ni ya usanii, hiyo ni music.
Hiyo ni usanii. Niko na City View TV.
Yeah. Najua CTV eh.
Hiyo sasa hiyo ndio ya content.
Kuna mrembo fulani nilikuwa naona hapo host.
Na niko na 254 TV pia.
254.
254 TV. Hiyo ni backup. Hiyo najua hamuijui hata Fagilia haijui.
Pengine unaijua? 254 TV.
254 hiyo aliibia msee hiyo.
Ajui ni yangu. Najua sasa yeye hafai kujua kila kitu.
Lakini sasa umepata exclusive hapa. So okay, mbona ulikuwa msanii, wasanii wengi especially wanasemanga kama Sabato, ukikosa kusucceed usanii unarukanga kwa content, kucriticize especially.
Sabato.
Because nimeona City 254 unafanya interviews, unafanya wasanii interviews, una interact pia na wasanii wengi. Is it the reason why una interact na wasanii na ni more entertaining news, is it because pia wewe ni msanii ama?
Mimi nilikuwa kutoka 2019 nilikam nikaland lazima nikuje nifanye sasa tafiti yangu ama thesis. Nikuje nifanye this chini ya maji tu.
Chini ya maji.
Nataka kupita Octopizzo mahali yako ama huyu msanii nitampita aje. Alafu kitu very interesting actually yenye naweza kuambia, tulikuwa tunafanya I think tulikuwa na Mungai Eve hiyo time.
Yeah, oh.
Sasa venye Mungai Eve alipata success yake kwa nini? Kwa content. Niliamua nifungue channel ya content lakini ni story ya msee.
Channel yako.
Mimi sijaipiga interview.
So technically alikuinspire.
Niliona amehit na alikuwa anatuita wasanii hiyo time. Ndio sasa nikaifungua.
Anyway.
Although pia content iko na pesa, si eti na iko mbaya hivyo.
Anyway, leo tukiongelelea about current affairs, tuna switch gears. Kuna huu boy alikuwa amepost something about mkubwa one of the wala DIG wa police,
And G, Inspector, Deputy Inspector of Police.
akaendewa Homa Bay, alafu akapatikana amedai kwa police station. Najua ili happen a week ama 2 weeks ago, but so hatujarecord, hatujaongelea about this stuff. So what's your take about For example, sahii ukishikwa, uko sure utakuwa safe ukiwa kwa cell za polisi?
Ah, Isaia uko safe hata kidogo, bro. Hiyo tu naweza kuwa sure. Hata apart from even that, ni kama hadi hiyo kesi iko imeheal. Lakini tumeona hapa tu kwa hii protest ya hii, I think ilikuwa hiyo boys bando 2 days ago.
Ilikuwa tu like 2 days ago. Leo tuko Thursday.
Tumeona kijana anauza mask being shot, ban.
Man. Ni sad.
It is sad to a police, like sahii tunafaa kuwa na hiyo hashtag ya end police brutality hapa Kenya.
I think tunafaa kuwa na police reforms.
Police reforms.
Polisi wanafaa wafunzwe.
Polisi wetu wanatumika na politics more than even his citizen mwenye amemwajiri.
True.
Wanaobey citizen politician sana yani.
But also unajua polisi ni wako under serikali, national government. So and polisi vile wamekuwa trained ku take orders. So do you think wanaweza go against the government of the day?
But we are the government, bro. We are the government.
Nasema ile like okay, sisi ni government in terms of sisi ndio tuko na hiyo power, sovereign power. But kuna wale wase tume elect or to represent.
Do you remember, Maluki, the nini, the role of police inakuanga to maintain law and order, si ndio?
Yeah, maintain law and order.
To maintain law and order na kulinda mali ya mwananchi, si ndio?
True.
Sasa huu police, wewe ndo mimi ndo namlipa tax yangu.
Analipa na tax, eh.
Huyu kijana anauza mask ndio amlipe.
True.
The same police anakuja na huyu kijana alikuwa unarmed.
True.
Unajua hiyo story, like yani ni kama tu na utapata Kenya hapa hivi juu hakuna justice. Hiyo story tu itakaa ni kama ni mlevi fulani alikuwa amejikojolea na ameenda home akaoga akarudi.
Na hiyo story ikaisha hivyo.
Utapata ndio ya Albert. Unaona sasa kama saa hiyo ya Ojwang saa hii ni kama inaenda ikikunywa maji pole pole. Juu unasikia huyo anaitwa Talamu ama ni nani? Huyo OCS wa Central. Sijui amepewa 15 days ifanyiwe nini uchunguzi.
Uchunguzi.
Lakini sasa unapata hii ingine imekam. Hii tuko na evidence.
Ingine.
We have a video.
True.
Si unapata leo, sijui leo ni ya, kuna lawyer fulani, I don't know even that lawyer alikuwa anaongea vitu zake, anasema huyo polisi alishoot accidentally, he is not the one who shoot that guy, but sijui kama umeona hiyo nini.
Ni jana hata. Niliona hiyo story.
Sasa si tunaona kwa video hivi akitrigger, eti alitrigger accidentally.
Na unaona hata ikitoa moto hiyo.
What is that, man?
Actually, I think mara ya kwanza alikuwa amesema si yeye alimshoot. We cannot prove ni yeye.
Anasema ni mtu mwingine ndiye alikuja
Ati hiyo bullet haikuwa kwa hiyo, ikutoka kwa gun ya huyo polisi.
haikutoka kwa hiyo.
And then akasema ati ilikuwa rubber bullet. Haikutoka kwa gun ya huyo polisi, but still tunaona video.
Huyo lawyer anaitwa nani?
Sijui, but
Juu nimeona ni kama ame withdraw pia hiyo kesi, amejitoa.
nimeona leo amekama akasema leo on Thursday akasema Wakenya wamemuingililia, amepata over 1000 messages Wakenya wakimthreaten, aka withdraw kesi. But also apparently ni ule kitambo time Obama alikuwa anakam Kenya, alikuwa anasema anataka daughter Obama atauza ng'ombe.
Michelle.
Si Michelle, daughter yake alikuwa anaitwa nani? Okay, one of the Obama daughters akasema anataka ng'ombe ngapi amletee. Nakumbuka hiyo story. Apparently ni the same person. So inakushow vile yani tumependa pesa. Like we kama mwanasheria unaona kuna evidence, kila kitu iko, but then unasema hakumshoot.
Lakini sasa unajua kuna kitu umesema, polisi wanafuata law and order. Unapata mkubwa
Wanafuata sheria, wanafuata orders.
anakupea orders. But wewe ukijipata kwa ngori ni wewe peke yako.
Ni kwa peke yako.
Sasa huyo OCS unaona ako kwa ngori saa hii. Ndio kukubali tu yule Albert Ojwang aingie kwa cell na alikuwa already announced dead. Alafu napata huyu polisi alikuwa anashoot juu ameambiwa tu enda maandamano ufanye hivi na hivi.
Ende.
Huyo jamaa unajua atavaa kunguru, bro.
Bro anaenda.
Huyu jamaa hata kama hii gava yenye iko haita take justice yake.
Itakam eventually.
Time itakam. Huyu msee aliharibu life yake hivyo, mimi ndivyo naweza sema hapa.
Wanasemanga kunakuwa na saying fulani.
Pia ukiwa polisi unafaa ujue huyu mkubwa anakuambia utake orders, lakini ukifika huko juu kakinuka anakugeuka. Anakugeuka sasa inapata ni mimi na wewe. Sasa ni wewe na sheria ya Kenya. Juu ukienda koti unajua jaji yeye hajui ni mkubwa alikuwa amekupea orders. So mi kenye tu naweza waambia, Polisi pia nyinyi mjiangalie mazee, msifuate kila order like yenye mnaambiwa tu mnafuata.
Muangalie consequences.
Na muangalie mshahara yenu pia. Nasikianga mnalala kwa mabati mostly wengi.
Ama wakuwe na paper trail. Like boss akinipigia niambie ni aje, enda maandamano na watu wakileta ufala, deal with them na irecord in case ikinuka niko na evidence nilipewa order.
Haji. Eh?
Juu kama o polisi wenye walikuwa Central wanasema walipewa order from above, but hawezi prove. Hakuna articles, hakuna evidence ina show DIG aliwapigia simu akasema vitu zifuatwe hivi.
Hakuna evidence, lakini kwa Albert Ojwang tunaona alikuwa ameandika nani, message ilikuwa ya nani, ya DIG.
Ede.
Sasa ni kumaanisha who sent them?
But also bro, DIG akuja aseme huyu msee alikuwa ameandika story yenye inamdefame, for example. Akasema mimi nilisema tu akuwe arrested, aletwe police station, tuanze kesi. Hao officers wenye wako implicated wataprove aje hakuambia hivyo? Unajua hakuna evidence alishow, aliwaambia ati wewe ndio wamwrap up.
Hakuna ile evidence, lakini unapata hao majuni hao wandoko wake ndio bado wanashikwa. So unaona huyu mwenye aliharibu CCTV alishikwa akasema he was behind 3000.
Yeah, na juu ya 3000.
Then huyu mwingine anasema walilipwa na pombe na 2K, yes, wakamtocha.
Wale watu walikuwa huko ndani.
Sasa unapata hii story like iko na vitu mingi,
Bro. Hii story ina take twists mingi. Mara kuna civilians walimpiga huko ndani, mara watu wengine wanasema DCI wali bala alijigonga.
mara alijigonga na kichwa, mara ako Karura. So hatuna ile story, yani like story ka hiyo ina ile main source ya information.
Hii story ni True.
Lakini sasa unapata walikuwa na hiyo contradiction kwa mkubwa wa DCI na ni Kanja ama ni nani, na pia tumekuja kuona nini ukweli tena hapa kwa Mbagathi Hospital vyenye huyu mkubwa wa DCI alikuwa amesema 135 the guy was in cell, but tunaona tena 135 ndiye analetwa wapi?
Kanja ndio mkubwa. Ndio analetwa Mbagathi.
Mbagathi Hospital, na wanakaa na ilikuwa wanatake 24 minutes kumtoa kwa hiyo nini.
Wanateka around 24 minutes.
So like unapata hiyo story iko na complications mingi.
True.
Kenye tu ningesema tu ni kukuwe na justice na huyo boy.
I hope kutakuwa na justice. Juu unajua system vile iko ni vile mi naona wata sacrifice msee in terms of kuna either polisi ako huku chini ama huyo OCS ama tu msee atakuwa arrested na hiyo kesi ikae ni kama wali ikae ni kama alikuwa arrested, but in real sense upate the real culprit hajakuwa arrested, bado ako anatembea free. Hii kesi ni tricky bro.
Lakini we kivyako Maluki, na vyenye umeishi Kenya, I don't know if you have, do you see any justice there?
Acha tupatie koti benefit of the doubt in terms of to hope koti watakimbiza hii story na watakame up na all the evidence.
Oh, by the way, the same nini nimeona pia boda huyo kijana, yeah, ameanza kuingiliwa na watu, sijui anaambiwa amelipwa 3 million, sijui kama umeona, amepewa 2 million na Preso, alafu 1 million na Rao.
Huyo Ojwang. Nilikuwa nasikia 2 million.
So like watu walikuwa wanamwambia rudishe hiyo pesa. Like sasa pia nilikuja kuona Wakenya wakisema poverty, sijui poverty nini, poverty is the enemy.
Poverty is the enemy. Poverty ndio enemy.
Sijui hiyo msaya amelambizwa tu kitu hivi akaanza kusema mtoto wake, watoto kufa Kenya kila siku, lakini huyu ndiye amechagua mtoto wangu.
Juu niliona ati
So hata mi hiyo story niliona, I was not happy about it actually. So
but anyway, watu walikuwa wanataka afanye nini? Sababu for example hata wewe ukigonga msee, for example una drive gari, ugonge msee akufe, si ndio? Hiyo ni bahati mbaya, labda ulimgonga tu, si ati ulikuwa drunk kama nini, labda tu ni bahati mbaya ili happen. Kuna vile mnaweza settle out of court, you have kulipana, unajuanga hivyo. So does it mean nikikulipa?
But hiyo let me cut you, man. But that is not even accidental.
Najua.
Amekujua from Homa Bay, bro. Homa Bay huwezi sema Homa Bay ni hapa hivi.
Huwezi jua, labda president alikuwa tu, unajua ile anasema tu juu huyu ndiye alikuwa only child, so acha tu tulipe mzae at least maybe wajipange.
Ameletwa hadi Nairobi. But he is not the first one. We have seen even the incident of 2020, 2024 June 20, yeah, 25.
25th June, yeah. Nasikia ni holiday.
Nasikia ni holiday, lakini tuliona vijana wakiangushwa hapo tao pia.
Yeah. Na gava ikasema atacompensate.
Hatujaisikia hata mmoja hivi hajai compensate one wa saa hii tuko. Anaambiangu hiyo story tu analenga tu. Si ile hata tuko ile like ye tunamheshimu kama preso wa Kenya. Lakini tuliona vijana wakiangushwa hapo hivi. Hajai compensatiwa.
Yeah.
Why that one? Because amejulikana ba.
True.
Juu watu wako ile like alert. Huyu boys ameuliwa bure, unaona?
Na watu wanatokea demonstrations juu ya oh boys.
Very good. Kitu kaa hiyo.
Alafu nika ametusaliti kiplani.
Ni kama ametusaliti kiplani.
Nilikuwa najua hivyo, nilikuwa nimeona hiyo Wakenya wengi wako very hawayuko happy na hiyo story.
Hawakuwa happy na hiyo story including mimi.
But mi naweza sema tu chukua pesa bro, but also usisupport gava. Isikae ni kama ati huyu msee ni mtu mzuri, yani amenipigia simu, amenipatia, ameniambia pole nini nini. Like acha kumsifu, acha kashifu bado gava ulikuwa na kashifu.
Shida ni hiyo alienda kumsifu.
Cause also hakuna price unaweza put on maisha ya mtu. Hata ukiua msee, huwezi sema tu msee ako worth 1 million ama 2 million.
Ah ah. Huwezi.
Unajua? Juu huwezi jua anything inaweza. Labda huyo Ojwang alikuwa kesho apate breakthrough akuwe billionaire, alafu unalipa na 2 million.
Alafu nalipa na 2 million.
Na hiyo 2 million haiwezi bring back life yake. Na haiwezi bring back impact alikuwa ana have kwa community yake, kwa wife, kwa parents wake.
Kweli eh.
Because 2 million bro ni sahi hii economy.
2 million is small, man.
Hii economy bro.
Hii economy unajua kuna wenye tumetaxiwa hadi yani preso ametuingia kwa mkono. Karibu yani aguze, karibu afikie balls, man.
Ashike bwana. Na mimi nangoja next week.
Tumeingiwa mfuko, bro.
Mimi nangoja next week.
Deep bana.
Hii finance bill tuone kama itapita.
Si wamesema iko na zero tax, although nimeona ni kama ni
Ni story.
story tu. Juu hapo hakuna zero tax. Nimesikia tena KRA wanaingia kwa M-Pesa City.
Cause sasa umenotice ukifile returns wanataka kuverify number.
Nataka kujua.
Sijui ka ukilogin wanakwambia to verify number cause wanataka kuona hiyo paper trail. Mali pesa yako inatoka, mali lazima u account for every shilling unapata. Itakuwa ngori.
Sasa hii itakuwa kunoma saa hii.
Anyway, juu tuko kwa politics, acha tu switch kwa huu beshte ya Josh. Anaitwa Governor Sakaja Ngumi Mbwekse.
Ah, Mbwekse.
So allegedly wasa wanasema alilipa magoons tao wakakam kuharibu juu maprotesters wakiingia.
Goals, yeah.
So mi unaonaje Sakaja hapo amejiseti ama?
Amejiseti before hata uende sana, amejiseti. Juu ukiangalia kuna interview alikuwa amefanya akasema, ah, vijana watakuja kuharibu town, watanipata town. Sijui kama unakumbuka hiyo interview.
Nakumbuka. Na pia 3-4 days before kuna MCA fulani, nasahingi jina yake ni ODM Okorokoche, alikuwa pia anasema, anaambia Sakaja wakikam shughulika nao na polisi na other means.
Anasema watanipata town. Wagorogocho, yeah. Huyu mnono ana shughulika na wao. The same pia huyo rafiki yake huyo PA, I don't even want to mention his name. Alikuwa anasema wakitumwa Sakaja deal na wao. Huyo ni huyu PA wa Ruto. Yeah. Pia hizo ma interviews iko.
Oh, Ah, yeah.
No, don't mention his name. Me. Yeah, so alikuwa amesema wakitumwa deal na wao. So unapata sijui kama umeona headline ya The Standard
Okay, siko sure. Nimeona kadhaa but ya leo no, ya leo sijaona.
ya leo. Ya leo imeandika the father sijui ni goons sijui what wameandika
Ndio tafuta niweke mahali hapa hivi. But hey man, Sakaja kama ni ukweli analipa goons, man, hiyo si poa. Alafu pia
juu, alafu hao magoons pia walimseti juu walikuwa wanaimba jina yake, wanasema Sakaja tunalinda town, tunalinda town.
ni waji wakipita hapo
Sasa alafu wenye walishikwa watatu wakaonwa nini wakaonwa wao vizuri, walikuwa wanasema ni Sakaja amewatuma na wamelipwa.
ni on goal. Wakaona amewatuma.
Wengi wamesema bob, wengine wakasema punch 500, wengine wakasema thao mbili.
Bro.
Sijui kama hata umeona hiyo vinda fulani hapo hivyo. So unapata by then ni hata the Daily Nation ilikuwa imeandika leo who paid the goons to disturb nini, yeah.
Tutanini tu. To vandalize na pia kudisturb peace in Nairobi.
So Sakaja jana niliona akijitetea akisema he is not the one who did it, but tumejionea sisi wenyewe,
Ninasema ni own goal. Sasa wamemseti.
wasema wamemseti na pia Gaucho.
Unajua Gaucho pia nimeona, nilimwona jana kwa live ya Josh akisema ya kulipa goal. Josh.
Lakini kuna vinda yake imelink akiwa na hao mangunzi wakisema hao vijana wajaribu kukuja tao waone.
Mi kenye ilikuwa inanishangaza before maandamano, a day before maandamano, au magoons walirecord video wakisema wanakam kulinda biashara zao. Ukiangalia sasa walikuwa wamekaa na hizo mambao manduzi, kuna mtu anakaa kwa na bista hao.
Wamekuja like au sasa ndio walileta wizi mingi town, ndio walifanya ile robbery sasa, pure robbery.
Man.
Hao wenye wanaambiwa wamekuja si wewe uliona walikuwa wanaibia innocent Kenyans even wenye
Kuna dem fulani, hata kuna mzae fulani alikuwa anatembea tu innocently.
hapo Moi Avenue hapo hivyo akapigwa ngeta akararuliwa nguo na ni mzai.
Akapigwa akaangushwa chini, Na ni mzee.
Sasa imagine ni mzai wangu anafanyiwa hivyo, alafu mimi Sakaja unaniambia aje ni mbwekse bro? Hiyo man, hiyo nao ulichoma. Sasa tu tuonge ukweli.
Mecha niongelesha hawa vijana.
Unajua 25th nimesikia, not even rumors, wamesema they will deal with that goon.
Bro, mi acha nikwambie, mi nilikuwa 50-50 about kwenda Tao 25th maandamano. But kenye ilifanya nikasema lazima naenda Tao. Number one, ule boy alishutiwa, huyo msa wa mask. Number two, magoon. Sababu bro, hata wiki haikuwa imeisha story ya Ojwang, polisi ndio huyo. Wiki haijaisha ndio huyo Sakaja alikuwa anasema oh vile ana sympathize na Ojwang kuuliwa mpaka akasema ata sponsor. Alafu still bado
By the way, akasema atasponsor mtoi wake mdogo, atamjengea keja, alafu ndio huyu tena ndiye amesponsor mangunzi.
still bado unasikia alafu kuna ile WhatsApp conversation ilikuwa imeleak kati ya Nairobi County wakibonga na ule Anto Moisiri akisema ati hiyo story iliwork, hiyo PR.
Kwani Kenya mnataka aje?
Mimi nilikuwa nadhani hata ni story until juzi vile magoons walitokea town, niko like maybe labda ni ukweli.
Oh, ililink. Wewe si uliona hao mangunzi walionekana wako Central Police Station. In fact wengine walikuwa even escorted by police.
Mi bro, nilicheki ile statement ya polisi wakisema ati kuna goons walikuwa watachunguza, niko like the fuck, hasa walikuwa wanatembea na polisi tao.
Hiyo video imekuwa imelink. Walikuwa escorted na police. Alafu wote wakati walifukuzwa tao, wengi walienda wakapark masenke hapo kwa Central Police na wengine wakaenda huko Green Park.
Central Police
Huko ndio huko Uhuru Park ndio walienda kuweka manini huko.
Kuchill.
Alafu wengine walionekana City Hall. Sijui kaa una nini.
Nilicheki video fulani hapo.
City Hall. I think hata ile ya last lenye alikuwa amelipa wale watu walikuwa wanang'oa zile mbini na hizo street lights.
Si, ndio hiyo group walikuwa nasema zile za yellow.
Juu walionekana na some yellow hapo hivyo.
Nakwambia Sakaja bro, yani wanasemanga siku yenyewe ni kufa kila mtu teleza.
Sakaja bro, not even nyani walikuwa washaambiwa. Hiyo jamaa tu alikuwa ndoanzi tu venye alikuwa anaambiwa yeye ana degree. Mimbi ni ukweli. So wamejionea wao wenyewe saa hii.
Babu Owino, bana 2027 bana.
Babu Owino manzee 27, si tunaamka asubuhi.
Yani tutamlazimisha babu apiganie governor. Kama hataki governor aende president.
Aende preso.
Hivyo ndo last week nilikuwa naambia Josh. But Josh akaniambia governor wake ni Kasipul.
Ah, Kasipul sasa na hiyo tumbo mani. Kasipul sasa yeye ni joka, yule ni joka yule. Ah, we gavana yu Joshua kwani na yeye anakula nini?
Josh alisema kuna yake ni ya Kasipul.
Kasipul huyu moja huyu.
Huyo tu, huyo tu.
Huyu wa mwenye anaimba mama.
Shehe.
Huyu mwenye anakuja kutuchochea hiyo the government yenye inatumia the old stone, old stone constitution hiyo ya chama sijui cha mapinduzi vitu kaa hizo.
Tanzania Ya mapinduzi.
Ah, huyo Kasipul tu aende hata MCA sidhani anaweza pata Nairobi, achana hata na gavana, MCA pekee bro.
But akona kura ya Josh. Josh akona
Joshua sidhani ako na kura, kama ni ule wa Fagilia TV hana kura bro.
Joshua akienda live on TikTok anakuwa na watu kadhaa.
Ah, Joshua hana kura. Alafu asichoche Kasipul, najua ni rafiki yake. Kasipul hata ya MCA, unaona hata ya chief, hata ya nyumba kumi ana.
Achana hata na ya nini sasa.
Mimi niliambia Josh, mchoche.
Hata ya nyumba 10 hana.
Niliambia Josh as long as maokoto iko, acha achoche. Alafu kura siku ya election ajue mali.
Sasa achoche.
Kura ni kwa babu.
Ni kweli, lakini sasa mi Nairobi 27 gubernatorial seat, tupee tu babu kaa ataingia.
Hata mimi nilikuwa nasema hivyo. At least me I think atafanya a better job. Ukiangalia vile amework as an MP kwake
Ukimwangalia sasa, alafu ni mtu ako sharp.
ni msharp. Na Nairobi nataka mse visionary.
Ako na vision, ni kijana yako amejitolea sana man kusaidia watu.
Mse anaweza fanya. Mimi hata nilikuwa nasema bro, hata Sonko ilikuwa inakaa anafanya better than hata Sakaja.
But Sonko iliingilia ni politics tu.
Politics.
Nikaa alipigwa, si unajua wasee ndio walimpika wakasema alikuwa na ile pia na roho ya kusaidia watu.
Sijui tumefika minute ngapi pale. Sijui kama unaweza ona huko mbali.
Tuko 29.
29. So tukimalizia, kuna hii story fulani nimeona ni leo jana usiku walikuwa wanasema Kenya EU imepass hizi ma story hiyo na kamingi hapo na wakisema Kenya imeanza kuwa heaven for money laundering. Wewe unaonaje? Hiyo story inaweza kuwa
Hiyo Kenya nao money laundering iko juu sana.
ni forex bro. Sasa unapiga forex.
No, not all of them are doing forex. But so ukiangalia like unapata mall mtu amefungua tu duka ya marashi. Mnasikia rent hapo ni kaa 100,000.
100,000.
Anatoa wapi hiyo pesa?
Bro ni God.
Ah. Sasa unapata Kenya iko na hiyo money laundering.
Yaani
First nini, tukiangalia indent tuko nao sisi kama Kenya.
ya generation
Hiyo 10 trillion hiyo sijui what 12. Hiyo pesa ilienda wapi? Hiyo pesa hata nasikianga iko hapa Kenya. Sika ulisikiza Jimmy ile siku.
Ina move move.
Alisema hiyo pesa venye ilikaa mingi huku hata ikuingia kwa treasury yetu, ilienda ikaingia kwa akaunti za individuals hapa, wakapeleka mahali sitaki kutaja tu, nilisikia ziko outside, wakapeleka banki za outside.
Ikiingia kwa nilisikia individuals
Alafu hiyo hao wengine wenye unasikia, sijui kama ulisikia Muturi ile siku
Justin Muturi, Justin
ya just hiyo nini CS alikuwa sijui ni wa nini, wa AG wa nini, alisema kuna time ameforciwa sign deal huko Dubai, na a sign deal si pesa iende kwa treasury yetu, iingie kwa mfuko ya mzee.
former AG pia. So, nakumbuka ingia kwa mfuko msee
Nataki kutaja hapa.
bro.
So unapata hapa Kenya tuko na hiyo money laundering. Alafu pia kuna time Interpol police ilikuwa inatafuta
Nakumbuka hiyo time. Kuna time.
hawa vijana wa canning, lakini wanawekelea ni forex wanafanya. Sasa wale, si unajua ile canning yenye hukuwa canning walikuwa wanafanya canning, uliona wakimanda hapo, just few of them.
Unajua vile
Na Interpol ilisema iko na over 21 ama ni 40 something, ni 21, yeah, Interpol police wenye ilikuwa inatafuta hapa Kenya.
bro, Interpol bro, uko list ya Interpol? Yes, unajua unafanyanga forex.
Ah, azizi bado niliacha.
George alifanya forex mwezi akabuy GLE. Alafu bado anatuambia ni forex.
Ah, huyo ni chocha yake huyo.
Anyway, asante kwa kukuja. Tena nafaa tukupatia applause hapa. But tumeshukuru bro.
Asante bro.
I hope hii itakuwa the last time unakuja kwa podcast yetu. I hope to have more conversations.
Ah, huyo. Saa haina imani.
At least tumeguzia guzia current affairs zenye zina happen juu juu. Thanks. Watu waja subscribe kwa City 254 na hizo channel zingine unazoambia.
Not City View, City View.
Oh, City View 254. Mulamwah amefanya nini?
City View 2 City View TV.
Josh ananiambia Mulamwah, sijakuwa online. So Mulamwah anaweza kama dini.
Mulamwah huyu mmoja huyu. Mulamwah si kuna time alikuwa na hiyo criticize ya nini, lakini Mulamwah naona ako na ma breakup zingine zikuwa ni mature. Mulamwah kuna time ameletea hiyo story ya breakup huku X. Si kama watu wa X tulimwambia apeleke hiyo FB Facebook.
The reason mi sipendi kuongelelea hizi ma relationships za online ni juu kiki. Hauwezi jua kiki ni gani.
Tena tumemuona ako na huyo msupa wake, like anafaa haki kama mtu mature. Tena nimeona wameleta na juu hapa na Obinna kama watoto wadogo na tota sijui demo wa Facebook. Mulamwah Niki man, wewe ni mtu mkubwa, unafaa tu act tu like
But Mi vile naweza sema interaction yangu na Mulamwah, Mulamwah anakuwaga msee ni mature. Ni msee mi niliona ni msee easy going, ni msee mcool tu. So kama ni kiki ni sawa, as long as inaleta pesa ni sawa. But kama oh, ni Josh amenitumia video fulani hapa, picture. Anasema
Nimekuwa saizi wanaendelea kubishana.
oh, sasa wana oh Mulamwah na ex wake Ruth K. Wanasema
Amemtumia 5K then akareverse.
Mulamwah ametumia Ruth K 5K na kareverse.
Anasema anafanyanga hivyo, ana screenshot.
Oh.
Anaambia watu anafanyanga sasa kila karibu.
Hivyo ndo inafaa bro.
Then amemwambia arudishe meno yale nyingine yake kwa meno.
Ku survive town.
Amwambia arudishe.
Tricky bana.
Si nimekuambia hiyo story yake, aliambiwa apeleke Facebook.
Oh, naona
CX. X tunaongea vitu ziko mature man.
sika so wanaweza iona.
Eh, hawezi ona, lakini hiyo story yake apeleke Facebook.
Ah, hiyo ni kali.
Facebook na ako na watu watamfuatilia huko.
Nitumie hiyo kwa WhatsApp ndio nikiedit niweke. Anyway, mimi naambia tu Mulamwah,
Lakini si tumeona tena Mulamwah ako na breakup zingine. Unajua Carol Sonnie bado si ako na mtoi wake.
nakumbuka sanii.
Kuna siku hata Mulamwah ameambiwa asiende kuona mtoi yako anga anapeana hiyo WhatsApp.
Bro, Andrew Kibe alisema Bible inasema go and fill the earth. Bro, unafaa kuwa na watoto kila kona bro.
So are you feeling that and you're not feeling that?
Kibe alisema watajipanga.
Hapana.
Baby mama watajisort.
Eh, anafanya nini? Yeye anafanyanga wera fiti, lakini tu at least asettle tu.
Yeah, settle, Ni muhimu kusettle.
Eh, eh.
But mimi nasema ukitumia msee kama especially ako na mtoto wako, ukimtumia do, hakuna haja utume na reverse for clout.
Lakini sidhani hiyo ni cloud. Hiyo sidhani kandi ni ukweli.
Ndio nilikuwa nasema for clout.
Hiyo ni kiki bado anapika. Unajua saa maybe anataka unajua Bahati ndio baba wa cloud hapa Kenya, ni kama amewafunza. Eh, Bahati si unamjua huyo mtoto wa Diana huyo.
Najua but mtoto wa Diana. Anyway, asante kwa kukam.
Ah, shukran bro.
Nafaa tufanye, tumeshukuru.
Na shukran.
See you on the other episode. Kama umewatch this far, uje subscribe, like, share, comment na yeah, tutaona kuna more episode, kuna more things zinakam. Nashukuru. Have an amazing day, afternoon, evening, depending on watu saa ngapi. Yeah, have a good one. Fanya ile kitu.